Franco Robert Mwandaga ni mkazi wa kijiji cha Bwama, kitongoji cha Vikungwa. Mimi ni mwenyekiti wa wakulima wa Muungano, ni mwanzilishi wa kuwasimamia wananchi wale walinichagua kuniteua kama msimamizi wao, kama mwenyekiti wa lile eneo la Muungano. Wananchi walivyoniteua, tulianza mchakato wa kufuatilia lile eneo kulikomboa. Tumepitia sekta mbalimbali, mahakama na sehemu mbalimbali. Hivyo basi mpaka tumefikia hatua leo kuja kujipitia kwenye mkutano huo wa kijiji cha Bwama, mkutano wa wananchi wote, ingawa baadhi wengi hawajafika kutokana na hali halisi za mazingira ya kimvua na nini na kadhalika. Hivyo basi mjadala mkubwa kwamba sisi mategemeo yetu kwamba serikali itatusikia, Mama Samia Suluhu, hili swala tunaomba uliangalie kwa kina, kwa sababu tumepambana zaidi ya miaka 7 au 5. Mgogoro huu ulianza mwaka 2007 wa kukomboa lile eneo letu ambalo alikuwa amejimilikisha mtu asiyekuwa amepewa lile eneo zaidi ya ekari 3,000, hekta 3,400. Mtu mmoja alikuwa ni mfugaji, anajiita mwekezaji, ni mfugaji wa ng'ombe 7 tu na mbuzi 15.
Leo mkutano ulikuwa ni nini?
So lazima na mkutano wa leo ulikuwa ni kujadili matumizi bora ya ile ardhi na kuomba mkurugenzi atoe full ruksa kwa viongozi wa serikali za vijiji kuweza kuturasimisha ili kila mwananchi pale alipopata apate hatimiliki.
Nazungumzia kuhusu mkutano wa leo wa tarehe 23 ya mwezi huu Januari 2024. Ni kwamba madhumuni ya mkutano wa leo ilikuwa ni kusitisha shamba alilokuwa akilimiliki ndugu Mlai lenye ukubwa wa hekari la hekta 1200. Sasa kutokana na jinsi mkutano ulivyozungumzika leo, tumesitisha mapendekezo ya serikali waliokuwa wamempa kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sasa hivi tumeungana wananchi wote kusema kwamba shamba lirudi mikononi mwa serikali, kwa sababu ukubwa ule aliokuwa akiumiliki ndugu Mlai hakukamilisha vigezo ya juu ya umiliki wake toka 2020 mpaka hadi leo hajakamilisha vigezo. Kwa hiyo ina maana tumelitaka sisi wananchi kwa kuungana na serikali kwamba lirudi eneo hilo mikononi mwa serikali ya kijiji aliyopitia kuomba na kutokukamilisha vigezo vyake. Kwa hiyo mkutano wa leo wananchi kila mmoja akachangia pale mambo mazuri, na hakuna nafikiri cha wananchi yoyote aliyesema kwamba labda aendelee bwana Mlai kunini. Wote wameliunga mkono shamba lirudi mikononi mwa serikali ya kijiji ili kwa ajili ya wananchi. Miaka hiyo aliyokuwa amekuja kuomba, ongezeko la watu liliongezeka kwa sasa hivi limeonekana ile eneo bora lirudi kijijini ili kwa matumizi zaidi kama vile maendeleo, ijengwe sekondari, kituo cha polisi na kadhalika, yote maendeleo ya serikali ya kijiji, na kunufaika baadhi ya wananchi ambao wasiokuwa na maeneo watakwenda kupata maeneo yao ili nao wajipatie ajira humo. Hilo ndio mkutano wa leo tuliozungumzia, na mimi nimetoa shukrani sana kwa wananchi wote ambao waliohudhuria na nyinyi waandishi wa habari mkiwepo. Na mimi nasema hongera sana waandishi wa habari kwa kuja hapa, kwa sababu mmeacha shughuli zenu na kuja kutusogeza mbele kama hivi. Na mimi nashukuru sana.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Suleiman Khalifa, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Vikungwa, ni mkazi wa kijiji cha Bwama, nimehamia hapa toka 2003. Lakini mzee wangu alikuja toka mwaka 1990, mwaka 1996 yuko hapa. Nafahamu Bwama vizuri sana. Kikubwa kikao chetu cha leo hapa ni dhumuni la ardhi yetu ambayo tunaipambania kila siku iliyochukuliwa kinyume cha utaratibu na familia ya Mlai au na mzee Mlai sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo tunapambana na familia yake. Familia baada ya kufariki mzee ambaye aliomba kiujanja ujanja, alitumia mbinu za kuwadanganya wazee, lakini pia hakuna document inaonyesha ndani ya ofisi kuwa yeye aligewa hekari 3400. Ni sawa sawa na muktasari wake unasema hekta 1200. Wananchi walipambana kwa muda mrefu sana ili nini na mazumuni kulikomboa, Lakini hatimaye waligwa vyesi mbalimbali, kesi mara robali, mara kufungwa wananchi. Lakini tunashukuru taasisi ya mahakama zao zetu zimeweza kuwatoa huru na kutoa hukumu kuwa eneo lile liko huru. Kwa hiyo leo hii serikali ya kijiji imeonelea kuwaita wananchi kuzungumza kwa pamoja, kutoa kwenda kuomba ufutwaji wa eneo, uombaji wa eneo lile, kutokana tuna mahitaji makubwa ya ile ardhi na maombaji yake yalikuwa hajakizi, ila alikuwa ni ujanja ujanja, utemi na kuwatesa wananchi mpaka wananchi wakawa wanawaogopa ile familia. Lakini tunashukuru sasa hivi viongozi wa wilaya sasa wameanza kuelewa sisi Bwama tunahitaji nini. Kwa hiyo kilichokuwepo mkutano wetu wa leo hapa ni kurudisha eneo letu ili wananchi waneemeke. Ni ekari 3400.
Mimi ni Mohamed Said Kidogo, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Bwama. Leo tarehe 23 nimeweka mkutano wangu kwa ajili ya kusitisha yale mapendekezo ambayo tulikuwa tumeweka ya kulipa eneo ndugu Mlai kwa sababu zifuatazo, kulingana na kuto kutekeleza yeye vile vielelezo vyake ambavyo vilikuwa vya kupatiwa lile eneo vilikuwa havikukamilika. Kwa maana leo nimeitisha mkutano kutokana na maelekezo niliyoyapata kutoka wilaya kwamba niitishe mkutano ili niweze kutolea sababu za kuto kukamilisha vigezo. Kwa hiyo na matumizi ya hilo eneo tumeshapanga kwamba tunahitaji tuweke kata, tunahitaji viwanja vya michezo, tunahitaji vituo vya afya kwa sababu tuna eneo kubwa. Kwa hiyo mambo mbalimbali tumeyapanga katika kulitumia hilo eneo kulingana na uhitaji wa sasa hivi wa wakazi wa kijiji cha Bwama.
Ni agizo la nani?
Tofauti. Hili ni agizo la afisa ardhi Bwana Mambasha akasema kutokana na maelekezo ili muweze kwenda vizuri na kuendana na sheria za ardhi zilivyo, sheria namba 5, basi lazima wanakijiji ndio wenye idhini ya kulisitisha hili eneo kutokana na mpango mkubwa ambao uliopo hivi sasa wa matumizi wa hili eneo kulingana na idadi ya wakazi wa sasa hivi namna ilivyoongezeka, kwa maana idadi ya Bwama sasa ina wakazi karibu 2004 sijui na kwa hiyo sasa tumeamua kuvalia njuga hili swala ili eneo tulirudishe katika upande wa serikali.
Na wanakijiji wamelipokeaje?
Wanakijiji wamelipokea kwa furaha kubwa na kuchangia kwamba eneo hili walipendekeza kipindi kilichopita bila ya kuwa na mafanikio yoyote. Kwa hiyo kwa busara za hivi sasa ili eneo ili liweze kurudi basi ni kitu kizuri kabisa. Wao wakaongezea kwamba tunahitaji kufanya mipango miji kama vile nafasi za ofisi za kata. Tunadai kata kwa sababu kijiji chetu kina ukubwa mkubwa na kutoka hapa kwenda Kibuta ni hatua. Kwa hiyo tunahitaji tuweke ofisi za kata kule, vituo vya afya. Kwa hiyo kwa sababu eneo kubwa, hekta 3000 si eneo dogo.
Na umejifunza nini kwa wawekezaji ambao wanachukua maeneo makubwa?
Kubwa zaidi hawa ni wababaishaji kwa sababu wanachukua maeneo makubwa kinyume na uwezo wao ya kuyatumia yale maeneo. Mwisho wake wanayatelekeza, inakuwa mipoli, inasababisha watu wanakuja kutupwa humo kwenye mipoli, tushaokota maiti mule, watu wanauawa mule. Utakuta kwamba hata huduma za kulima lile shamba hakuna mpaka sasa hivi, inasababisha vurugu, wavamizi wamevamia mule, yani mambo mbalimbali ambayo kwa kweli yani hakuna haja ya kuendelea kubaki na huo matarajio yetu ya kumpa hilo eneo, kwa maana eneo tunalirudisha kijijini mpaka sasa.